Hi guys, habari. Kwa majina naitwa Tatu Omari, page yangu ya Facebook inaitwa Tatu Omari kama mnavyojua. Hii leo naamua nizungumzie kuhusu punyeto in general. Nazungumzia kwa sababu mimi kama Tatu Omari ni mshauri wa mambo mbalimbali, lakini pia nimekuwa nikiwashauri sana baba zetu, kaka zetu ambao wameathirika na punyeto, ambao wameathirika na upungufu wa nguvu za kiume. Nawasaidia sana kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Wanachofanya ni kubadilisha tu lifestyle yao na waongoza katika jinsi gani wanatakiwa kuishi, wafanye nini, wale nini, wafanye mazoezi gani, waache kufanya nini ili tatizo liweze kuondoka kwa haraka. Hicho ndicho ninachokifanya. Sina cha ziada zaidi. Simpi mtu dawa ya aina yoyote, hatumii dawa yenye kemikali ya aina yoyote. Ingawa sasa katika huduma yangu hii ninayotoa katika jamii yangu nimekutana na changamoto hii ya punyeto, kwamba of course mimi kabla mtu sijampa formula nini afanye ili aweze arekebishe vipi lifestyle yake ili aweze kuondokana na tatizo, huwa namuoji kwanza niweze kujua chanzo hasa cha tatizo ni nini. Tukishajua chanzo cha tatizo, tunamuelekeza jinsi ya kuondoa hicho chanzo, halafu ndio tunaendelea sasa na formula ili aweze kupata matokeo. Na kweli ndio maana unakuta wengi ukimpa formula leo ukaongea naye akifanya kikamilifu kama ulivyomwelekeza, ndani ya wiki moja mbili anakuletea mrejesho kwamba madam, tatizo limekwisha. Kwa hiyo hata katika utafiti wangu, wengi ambao huwa nawauliza chanzo ni nini, wengi wao wanasema walipiga sana punyeto. Yaani wana admit kabisa kwamba walipiga sana punyeto. Kwa hiyo misuli unakuta imelegea, mtu anapata tatizo. Sasa leo nitaka niwashirikishe kwamba kwa nini punyeto haifai. Mbali na kupunguza upungufu wa nguvu za kiume, punyeto itakusababishia hata uzalishaji wa mbegu ukawa hafifu. Ingawa hapa wengi sana wanabisha sana, sababu nishawahi kutoaga kitu kama hiki huko somewhere. Mtu akasema kwamba haiwezekani, science inasema kwamba the more you do, the more the production of sperm inakuwa. Lakini nataka nikwambie, the more you do in a natural way, bila kuforce. Ubongo unashiriki, unajua hata mbegu zinapozalishwa ni message inatolewa kwenye brain kwamba kitu hiki unatakiwa uzalishe nyingi kwa sababu zinatoka, si unaona zinatoka, ndio hivyo. Lakini sasa kama unaenda against nature, brain yenyewe inakuwa wondered. Kwa hiyo unaweza ukakuta ndio maana una uzalishaji wa mbegu unakuwa hafifu. Of course mechanism ni kubwa, siwezi kuelezea yote hapa, nitapoteza muda, lakini wale wanaopiga punyeto nafikiri wananielewa vizuri naposema kwamba uzalishaji wa mbegu unapungua. Wengine mpaka ile mbegu inakata zinakuwa hazitoki kabisa. Kwa hiyo mtu asibishe tu, unajua kubisha tu, unapobisha bila kuwa na facts, no research, no data, no right to speak. Kwa hiyo ndio hivyo. Na punyeto haifai, sio kwamba nimesema tu uzalishaji wa mbegu, lakini pia punyeto inakufanya unakuwa na psychological torture. Asikwambie mtu, watu wanaopiga wengi wao, of course wengi waliingia walifanya hii kitu walipokuwa shuleni. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu alipokuwa shuleni hakupata mwongozo sahihi, hakujua maskini, especially wale wakaka ambao wana watoto wetu ambao hata mimi na watoto ambao wanaishi boarding. Kwa kweli watu hasa watoto wa kiume hii tatizo walinawakuta sana. Hawana, ndio hivyo, inabidi sasa walimu tujipange sasa. Tuweze kuwapa elimu rika, tuweze kuwapa elimu ya kujitambua wenyewe ili waweze kuondokana, tuwape madhara ikiwezekana walimu watake, kama walimu wananisikiza watake your action. Tutawasaidia sana wa vijana. Waambie tu wa keep themselves busy, wafanye mazoezi, kama ni kukimbia jogging wa jog, wa make sure kwamba brain is active all the time. Wafanye discussion, wafanye private study, lakini wa keep their, yani wa make sure kwamba they are busy. Unajua mind ikiwa active, ikiwa busy, hata ile miemko miemko ile, na unafanya mazoezi ya kutosha, mwili unapigika, huwezi kupata miemko. Lakini kama unakaa tu, I say itakusumbua sana. Najua adolescent stage ni adolescent ambayo ni ngumu kidogo. Ni stage ambayo ni ngumu, lakini inabidi tuwaelekeze ili watoto wetu waweze kupona. Kwa hiyo ndio hivyo, wawe busy. Najua devils anaamini hii tunaita kwamba idle mind ni devil's workshop. Kwa hiyo wakikaa tu lazima watapata hicho kitu, lakini wakiwa busy, wakisoma, wakifanya nini, hiyo miemko itapungua na siku zitakuwa zinaenda, hatimaye watamaliza masomo yao vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia punyeto itakusababishia kwamba upate maumivu ya viungo. Wengi wanapata maumivu ya viungo, maumivu ya viungo kama migongo, viuno, kende, maumbile yenyewe wengine, na inakuwa ni kazi sana kuyatoa hayo maumivu. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tuache. Lakini pia inasababisha hata mahusiano kutokuwa vizuri, kwa kuwa sasa kama mtu alishakuwa addicted, maana hii ni addiction, Ni addiction, yes, kama madawa ya kulevya ni addiction. Kuacha ndio maana inakuwa kazi. Unaweza kusema naacha leo, nitaacha kesho, kesho tena unasema nitaacha kesho, kwa sababu umeshakuwa addicted. Ili uweze kuacha ni lazima uamue kutoka moyoni kwamba hiki kitu hakifai, kina madhara na haya. Utaachaje? Ndio hivyo, keep yourself busy. Hata kama wewe uko nyumbani usiku, labda unapiga usiku unapiga punyeto, hakikisha kwamba unapohisi miemko, Toka nje, piga mazoezi, piga zoezi kali. Hakikisha kwamba mwili umepigika vizuri. Ukishapigika nenda kaoge maji yako safi. Kaoge, kama una maji ya moto ni vizuri zaidi, au vuguvugu, oga. Ukienda ndani kulala, aise, hutahisi habari ya miemko wala nini. Asubuhi labda unapiga asubuhi, amka, piga zoezi lako, toka kitandani, yani kimbia yale mazingira ambayo ni hatarishi kwako, ondoka kabisa. Kama unapiga punyeto ukiwa ndani peke yako, hacha, yani usipende kukaa ndani peke yako, kaa na wenzako. Kama kampani ndo zinakufanya ufanye hivyo, achana na hizo kampani. Kama ni pornographic film, maana wengi sasa hapa ndo kwenye tatizo. Na wengi niliohoji wanasema mimi nilikuwa naangalia sana pornographic film, picha za ngono. Za nini? Kwanza za nini? Usiangalie, achana nazo kabisa. Ukishaangalia lazima utapata miemko, hatimaye utashindwa kujizuia, utakuta unafanya. Lakini ili uweze kuacha punyeto, lazima uamue, uwe na nia ya dhati kutoka moyoni kwamba punyeto haifai. Yes. Na katika peji yangu hii Tatu Omari, ukishuka chini nimeelezea jinsi ya kuacha punyeto. Unaweza ukaingia. Hii nilizosema za mazoezi, kupigika, kufanya nini, kuoga maji ya moto nini, kuwa na nia ya dhati ni nani. Lakini pia ukienda kwenye page, hii page ni ya kuelimisha jamii. Ukienda kwenye page utakutana na hivyo vitu. Wengi sana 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 wamenufaika, nimepata marafiki, ndugu kutokana na hii page. Kwa hiyo usidharau, unaweza ukaona ni page ndogo of course, lakini inaweza ikakusaidia. Namba yangu ni 0672 34 29 33 WhatsApp. Tafadhali kama unataka maelezo zaidi, msaada zaidi, nifuate WhatsApp. Lakini ukienda kwenye hii page nafikiri hata WhatsApp hautakuja kwa sababu kila kitu kipo kwenye page. Mazoezi yapo kwenye page, vyakula viko kwenye page, sijui nini ufanye, yani mazoezi yote, kegeli, squatting, kukimbia, kila mazoezi ambayo la kwako wewe muhimu kwako wewe mwanaume, spice mbalimbali zote zipo humo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, nawapenda sana. Kama huja like page, like. Kama huja follow page, follow. Kama YouTube channel huja subscribe, subscribe. Asanteni sana, nawapenda sana. Tutaendelea kujuzana hapa na pale ili tuweze kujenga taifa lililo bora. Yes, karibuni sana, nawapenda sana. See you next time. Bye.